Je, unafahamu ya kwamba kukaa karibu na watoto wako, kukaa karibu na familia yako kunaongeza upendo, kujiamini pamoja na kuondoa hofu? Katika vitu vyote ambavyo unaviona, kitu pekee ambacho Mungu amekushirikisha kukiumba ni watoto wako. Kwa hivyo kama mzazi ni muhimu sana kukaa jirani na watoto wako. Watoto wengi leo tunapata changamoto kubwa ya malezi kwa sababu hatuko karibu na familia zetu. Ubizi wa maisha umekuwa mkubwa sana. Watu tuko bizi, unaamka asubuhi, unarudi jioni, unaondoka asubuhi, unarudi jioni, watoto wako shule. Na hivyo inafika mahala mtoto haoni upendo wa mzazi, haoni thamani ya mzazi katika maisha yake. Na mzazi inafika mahala huoni kama mtoto ana mchango katika maisha yako. Na mwisho wa siku inapoteza sana upendo. Watoto hawana upendo kwa wazazi. Na baadaye wazazi hawa wanapokuja kukua wakubwa, wanazeeka na kufika hali ya kutafuta msaada, wanakosa msaada toka kwa watoto kwa sababu tayari walisha distance toka kwa watoto tokea wakiwa wadogo, toka wameanza kusoma nursery school, wamekwenda secondary, wamekwenda vyuoni, hawakuwa na ukaribu wowote, hawakushirikiana, hawakushirikishana katika mahitaji na matatizo yao. Kwa hivyo mzazi unapoanza kuja kutafuta upendo wa watoto katika umri ambao umekwenda sana, ni ngumu sana kumkunja samaki akiwa ameshakauka. Kwa hivyo ili uweze kujenga upendo kwako baadaye, lazima uanze kujenga wakati huu. Watoto ambao Mungu amekupa alikushirikisha katika kuwaumba. Ni wajibu wako kuhakikisha unatengeneza mazingira ya ukaribu kwao ili kupanda mbegu ya upendo baina yako mzazi, lakini baina ya watoto kwa watoto. Ni jambo la msingi sana. Lakini jambo la pili, unapokuwa karibu na familia, karibu na watoto wako, inaondoa hofu. Watoto wengi leo wanaishi maisha ya hofu. Wanaishi huku wanakoishi maisha yao, lakini hawana kujiamini, wana hofu. Wana hofu kwamba kile wanachokifanya kinaweza kuwa sahihi, wana hofu ya kukosolewa, wana hofu ya kukataliwa, wana hofu na maamuzi yao wenyewe. Wakati fulani wanaamua lakini kwa hofu, kwa sababu hawakupata ukaribu. Kitu ambacho inabidi tukifahamu ni kwamba wazazi ni role model wa watoto wao. Kwa hiyo kama wewe hukuwajengea katika mazingira haya ya kuzikabili hofu, watakuwa na hofu katika maisha yao ya udogo, watakuwa na hofu katika maisha yao ya uzee. Na wakati fulani unashangaa kwamba watoto wangu na namna gani, mbona jambo dogo kama yeye anashindwa kulisimamia? Ni kwa sababu haukumjenga katika namna ya kuzikabili hofu. Lakini eneo la tatu, wanakosa kujiamini. Wanakosa kujiamini katika masomo, wanakosa kujiamini katika kazi, wanakosa kujiamini katika mitihani mbalimbali ya kimaisha. Wanahitaji kuwa na usimamizi wa ziada. Haijalishi leo na haishangazi, watoto wengi ambao wameshatoka katika uangalizi wa wazazi ndio wanasema wanaishi makwao, lakini bado wako katika uangalizi wa wazazi. Wazazi wanaendelea kuwatunza, wanaendelea kuwalisha, wanawalipia bili za maji, wanawalipia umeme, wanawalipia nyumba, alihali watoto wao wanajitegemea katika familia zao. Shida ni kwamba walikosa kujiamini. Ziko fursa nyingi ambazo zinajitokea katika maisha, ambazo zinajitokeza katika maisha, watoto wao wangezichukua na kukimbizana na zile fursa kuyajenga maisha yao. Lakini kwa sababu walikosa hali ya kujiamini, zinawapita, zinaondoka. Wasiposikia sauti ya mtu mwingine kwamba nenda kafanye kitu fulani, jaribu kufanya kitu fulani, hawawezi kwenda. Sasa kama hatujawajengea mazingira ya kujiamini, kujiona kwamba wao wanaweza kama wao, wanaweza wakasimama, wanaweza kuleta tofauti, wanaweza kuwa wao pasipo kuwepo kwa msaada wa mzazi ama mtu mwingine yoyote, wanaweza wakakutana na fursa nyingi zikawapita, na mwisho wa siku kashangaa kwa nini wa wengine wanafanikiwa, lakini wa kwangu hawafanikiwi. Natambua ziko changamoto nyingi za kimalezi kwa baadhi ya wazazi pia, namna tulivyokuwa katika makuzi toka tulipotoka. Inawezekana ni mwendelezo, ni kizazi kinarithishwa kwa kizazi kingine. Lakini kama tusipofanya jitihada za kuvunja hii chain, maanake ni kwamba taifa tunalolitengeneza ni taifa baya zaidi, ambalo litakosa upendo, litakosa kuwa na hofu ya Mungu, litakosa kujiamini. Makosa makubwa ambayo yanajitokeza katika dunia hii ya leo, mauaji, kudhulumiana, kusalitiana, Ukiangalia vyanzo vyake vingi ni makosa katika steji za kwanza za ulezi wa watoto. Wanakosa upendo, wamekuwa na hofu, wamekosa kujiamini, na hivyo inampelekea katika ukubwa wake, namna pekee ambayo anaona anaweza ikamsaidia ni kuwa katili tu, kwa sababu haioni thamani ya upendo, haoni hofu ndani yake, haoni kujiamini kwamba anaweza akasimama pasipo kufanya vitendo fulani vya ukatili. Tunaposhughulika na matatizo makubwa ya ukatili wa dunia, tunaposhughulika na matatizo makubwa ya ukatili wa kijamii, lazima tuanze na familia ndani. Inawezekana sisi ndiyo walezi wa matatizo haya. Ili tuondokane na hali ya namna hii, wazazi lazima tujitahidi sana kuhakikisha tunajenga upendo, tunajenga kujiamini kwa watoto, lakini tunawaondolea hofu. Na eneo kubwa ambalo inabidi pia ukalifahamu ni kwamba iko nafasi ya mzazi, iko nafasi ya shule, iko nafasi ya viongozi wa dini, iko nafasi ya jamii. Kwa hivyo mzazi usitake kuwa alfa na omega kwenye kila jambo unapotoa malezi kwa mtoto ama kwa familia yako. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya wewe, lazima uwe sehemu ya yote. You must be involved. You must understand what's going on kwa watoto wako, kwa familia yako. Lakini usitake kudictate kila jambo. Kuna vitu ambavyo kwa nafasi yako utaweza kufiti, lakini mwalimu atafiti. Kuna vitu ambavyo kwa nafasi yako hutaweza, lakini muumini wa dini fulani ataweza, maalim katika msikiti fulani ataweza. Kuna vitu ambavyo hutaweza, lakini kuna watu katika jamii ambayo inakuzunguka wanaweza wakasaidia kumshape mtoto katika hali ya namna hiyo. Kitu cha msingi ni kwamba lazima uwe na taarifa sahihi ni nini kinafanyika kwake, na wewe utoe mchango wako ili kuhakikisha kwamba kinafanyika kwa usahihi zaidi. Endelea kufuatana nami tujifunze kupitia Daniel Ruhuro kwa mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube. The world is open, look closely.